TB inaweza kutembea upate mtu amepata ile tunaita genital tuberculosis. Unaweza pata kama ni mwanaume amepata TB of the scrotum. Kama ni mama amepata ile tunaitanga there is a gland around the vaginal area we call Bartholin's gland. Unaweza pata amepata TB of the Bartholin's. Hii ni TB yenye iliingia kwa upepo, ikaingia kwa kifua, ikapata mwanya kupitia zile veins tuliongea, ikatembea ikafika kama ni kwa hiyo Bartholin's glands ama kwa kidney ama kwa scrotum. Ninataka watu waelewe ya kwamba hiyo TB hauwezi kuambukizwa kwa ngono, it is not sexually transmitted. So imetembea na damu and that is the only way ilifika hapo. So hata ukilala na mtu mwenye ako na TB of either the scrotum, the penis or the vagina or any of the reproductive system, the disease cannot be transmitted from somebody who is sick kwa mwenye hayuko mgonjwa. All other part of the body hata tunapatanga kwa macho. Unapata daktari wa macho ameturefaia kwa chest clinic sababu mtu amekuja haoni vizuri, akifanyiwa what they call fundoscopy, unapata tunapata nini, ako na TB of the eye.